Mgombea mwenza huyo nilimkuta nyumbani kwake mara baada ya kukatisha kampeni. Nilimuuliza, je, kwa nini yuko kisiwani Pemba?
Kwamba yeye yuko huku, yeye yuko huku. Mimi nimekuja tu kutokana na matatizo jinsi aliyonipata, hali yangu ikawa ni mbaya. Lakini kwa kweli kampeni yetu ni moja. Na Mwenyezi Mungu akijali, akinijalia uzima na salama njema, basi wakati wote katika siku hizi naweza nikarejea kwenda kufanya kazi.
Wakati ilipomtembelea kijijini kwake Kangagani katika wilaya ya Wete, mgombea huyo ameweka bayana kuwa ameanza vyema kampeni zao na hivi punde atarejea baada ya afya yake kuimarika. Hassan amesema amewezeshwa vizuri na kazi inaendelea vizuri na mwaka huu matumaini ya kushinda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upo, hasa wakati huu akipata baraka za watu wa nyumbani kwao.
Afadhali kidogo, nashukuru Mungu, si jambo, niko vizuri. Kwa maana nikimaliza tu kuiona afya yangu iko katika straight line, naweza nikarudi tena katika kinyang'anyiro cha kampeni. Nilitoka kule kwa mipango maalumu ya rais wangu Hassan Almaski Sabia, na tukaweza kuagana pale vizuri tu na mipango mizuri tu, lakini hakuna hiyo taarifa, hiyo haipo. Tulikuwa tushawezeshwa, tuliwezeshwa na tulikwenda vizuri tu, na maloji yote tuliokuwa tunakaa tunalala, yote alikuwa anasimamia yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hassan Almaski Sabia.
Awali mgombea huyo mara baada ya kuonekana akirudi nyumbani kwao, kulizuka uvumi kuwa amekosana na mgombea urais wake na ndiyo akafanya na ndiko kuliko mfanya arejee, jambo ambalo amelikanusha vikali kuwa sio kweli.